Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Natumai umeshinda vyema popote ulipo msikilizaji. DW Kiswahili imekuandalia matangazo ya dakika 60 ya habari, uchambuzi na makala. Kwa niaba ya wote watakaosikika, mimi ni Babu Abdalla.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Ukraine yasema Urusi inataka kuigeuza Kherson kuwa mji wa maafa. Mahakama nchini Kenya yafutilia mbali kesi ya ufisadi iliyokuwa ikimkabili naibu wa rais. Na Iran yawaonya maadui zake dhidi ya kuchochea maandamano nchini humo. Habari kamili. Kiev. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amesema leo kuwa Urusi ina dhamira ya kuigeuza Kherson kuwa kile alichokiita jiji la maafa na kuishtumu Moscow kuwa imetega mabomu katika majumba na mitaro huku ikipanga kuushambulia upande wa pili wa mji huo karibu na mto Dnipro. Kauli hiyo ya Podolyak inajiri siku moja baada ya waziri wa ulinzi wa Urusi kuamuru wanajeshi wake kuondoka katika mji wa Kherson baada ya kushindwa kufikisha mahitaji muhimu katika mji huo wa kusini mwa Ukraine. Akiwa ziarani mjini Rome, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameelezea furaha yenye tahadhari kwa hatua hiyo ya Urusi kujiondoa Kherson na kusema ni ushindi mwingine wa Ukraine, lakini wanasubiri kuona jinsi hali itakavyoendelea katika siku zijazo. Paris. Ufaransa imefahamisha leo kuwa imeamua kuruhusu uokoaji wa watu wanne ndani ya meli ya hisani ya Ocean Viking kutokana na sababu za kiafya. Hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin amesema meli hiyo itaruhusiwa kushusha abiria hao katika bandari yake ya kijeshi huko Toulon. Siku ya Jumanne, meli hiyo ilifahamisha kuwa itaelekea nchini Ufaransa ikitarajia kupokelewa baada ya Italia kukataa kuiruhusu kutia nanga katika bandari zake. Darmanin ameitaja hatua hiyo ya Italia kuwa ya kutoeleweka. Shirika la kutoa misaada la SOS Mediterania linaloendesha meli hiyo iliyobeba wahamiaji 234 wanaojaribu kuingia Ulaya wakitokea Afrika imekuwa baharini kwa zaidi ya wiki mbili tangu uokoaji wake wa kwanza katikati mwa bahari ya Mediterania. Nairobi. Mahakama moja nchini Kenya imeridhia hivi leo ombi la waendesha mashtaka wa umma la kuifutilia mbali kesi ya ufisadi iliyokuwa inamkabili naibu wa rais Rigathi Gachagua ikitoa sababu ya ukosefu wa ushahidi. Gachagua na washtakiwa wenzake walikuwa wanakabiliwa na kesi ya ufisadi inayohusisha shilingi bilioni 7.4 ambayo ilianzishwa mwezi Julai mwaka jana. Naibu huyo wa rais amekuwa akikanusha kuhusika na kosa lolote. Katika uamuzi tofauti mwezi Julai, mahakama ya Kenya iliamuru Gachagua kulipa shilingi milioni 202 ambazo ilibaini zilikuwa mapato ya rushwa. Chini ya serikali mpya ya Rais William Ruto, waendesha mashtaka wameondoa kesi kadhaa dhidi ya washirika wengi wa kiongozi huyo kwa kigezo kama hicho cha ukosefu wa ushahidi. Tehran. Iran imewaonya majirani zake ikiwemo Saudi Arabia kwamba italipiza kisasi hatua za kuliumbisha taifa hilo wakati likikabiliwa na maandamano ya kila siku yanayotokana na kifo cha Mahsa Amini, binti aliyefariki Septemba 16 kufuatia kukamatwa kwake na polisi wa maadili kwa madai ya kukiuka sheria kali za mavazi kwa wanawake. Aidha, taifa hilo la Kiislamu limezishutumu Marekani na Saudi Arabia kwa kuhusika na machafuko hayo. Iran imeionya pia Uingereza na kusema nchi hiyo inavihifadhi vyombo vya habari vya uadui na vya lugha ya Kiajemi vinavyoripoti maandamano hayo. Mwezi uliopita Iran ilishtumu shirika la ujasusi la Marekani CIA na wenzao wa Uingereza, Israel na Saudi Arabia kwa kupanga njama dhidi yake. Kundi la wanaharakati wa haki za binadamu nchini Iran limesema takriban watu 328 wameuawa na wengine zaidi ya 14,000 wamekamatwa katika machafuko hayo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Beirut. Bunge la Lebanon lililogawanyika limeshindwa kwa mara ya tano hivi leo kumchagua rais mpya, huku nafasi hiyo ikiwa wazi tangu muhula wa Michel Aoun kumalizika mwezi uliopita. Michel Moawad, ambaye baba yake Rene Moawad aliwahi kuwa rais wa nchi hiyo na aliyekuwa chaguo la bunge lenye viti 128, ameambulia kura 44 ambazo ni pungufu ya theluthi mbili ya kura zinazohitajika ili kushinda nafasi hiyo. Bunge limegawanyika kati ya wafuasi wa vuguvugu lenye nguvu la Kishia la Hezbollah na wapinzani wake ambao wote hawana wingi wa kutosha kumchagua rais. Hezbollah inampinga Moawad ambaye anaonekana kuwa karibu na Marekani. Tangu mwaka 2019 Lebanon imekuwa ikikabiliwa na mzozo wa kifedha ambao haujawahi kutokea na ambao umesababisha idadi kubwa ya watu kukabiliwa na umasikini mkubwa. Toulon. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza rasmi jana kuwa ujumbe wa kupambana na ugaidi nchini Mali umefikia tamati baada ya wanajeshi wa mwisho wa ujumbe huo unaojulikana kama Barkhane kuondoka katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi mwezi Agosti. Baada ya kuendesha harakati hizo kwa miaka 9, Macron amesema akiwa katika mji wa kusini mwa Ufaransa wa Toulon kwamba Ufaransa itaendeleza ushiriki wake katika Sahel, lakini itabadilisha mkakati wake na kujikita katika operesheni za muda na za ushirikiano. Kuondoka kwa vikosi vya Ufaransa nchini Mali kulitokana na mvutano baina ya Paris na utawala wa kijeshi wa Bamako. Takriban wanajeshi 3,000 wa Ufaransa bado wako nchini Niger, Chad, Burkina Faso ili kusaidia kupambana na makundi kadhaa yenye silaha katika eneo la Sahel. Beijing. China imesema Marekani inapaswa kufanya kazi pamoja na nchi hiyo ili kuepusha hali ya kutoelewana na maamuzi yasiyo sahihi. Kauli hiyo inajiri baada ya taarifa za mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika wiki ijayo kati ya rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Marekani Joe Biden katika mkutano wa kilele wa kundi la mataifa tajiri na yanayoinukia kiuchumi wa G20 katika kisiwa cha mapumziko cha Indonesia cha Bali. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Zhao Lijian amesema leo kuwa China iko tayari kuishi kwa amani na Marekani, lakini suala la Taiwan ndiyo msingi wa maslahi yake. Zhao ameongeza kuwa Marekani inahitaji kuacha kutumia mabavu katika masuala ya kibiashara na kuchukua hatua halisi kutetea jukumu la uchumi wa masoko. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.